Lakini wakina dada wote wajinga ambao hawajasoma wanadumu kwenye ndoa
Yeah. Wanadumu. Wanaenda na ndoa mpaka mwisho wa safari.
mpaka mwisho wa safari. Kwa nini? Kwa sababu wapumbavu sana.
Na hiyo saa unanithibitishia kwamba hata kuna baadhi ya watu waliosoma unasikia kwamba mimi nikishamaliza mambo yangu ndaenda kijijini nikaoe bwana. Ndaenda kuchukua kijiji.
Yeah.
Zamani ilikuja sana hiyo.
Ilikuwa hivyo
Sasa hivi imechange kwa sababu ya uchumi, watu wanakimbia kwamba lazima nipate mtu ambaye naye atanisupport.
Tutasaidiana. Alafu hiyo mindset ya kipumbavu unajua.
Tutasaidia. Yaani hiyo na yenyewe ni ugonjwa mwingine.
Ugonjwa kabisa.
Ni ugonjwa.
Eti tutasaidiana.
Tutasaidiana.
Yaani wewe unataka uoe, afu unataka usaidiane na huyo unayemuoa.
Msaidiane.
Ah, tuachane mambo.
Yeah, hiyo kitu wewe kama leader. Mimi ninavyoitazama, yani imekaa hivyo, imekaa hivyo. Kuna namna tunatakiwa turudi pale tunapotakiwa kurudi. Wapi? Kumbuka huku kote tunaongea, lakini shabaha yetu ni ufalme wa Mungu.
Ufalme wa Mungu.
Ni utawala. Huu utawala ni nini? Yatawale yale mambo yanayokukabili. Mungu ametupa kutawala mambo yanayotukabili.
Tukabili.
Yesu wakati wote mambo yaliyomkabili alikuwa na majibu katika hayo mambo.
Yeah, in fact unaposema kwamba Mungu akutuumba tumwabudu,
Yeah.
bali umesema ametuumba tutawale, tuwe viongozi.
Tutawale pamoja naye. Yeah.
Na kiongozi, definition ya kiongozi ni mtu ambaye ana uwezo wa kutatua matatizo.
Ndio hiyo sasa. Come on sir.
Uwezo wa kutatua matatizo ndio maana unaitwa kiongozi.
Kiongozi.
Inapotangazwa kazi kwenye shirika moja kubwa, anasema tunamtafuta CEO, tumwajiri CEO wa kampuni aje.
Yeah. Ndio, ndio.
Utapewa package nyingi, mshahara mkubwa, gari, sijui nini na marupurupu kibao utapewa.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa nini unapewa vile vile vitu vyote?
Yeah.
Kwa sababu tu ya matatizo utakayokutana nayo ambayo utakuwa unayatatua.
Yes sir. Come on sir.
Yaani umeajiriwa pale ili kutatua hayo matatizo. Matatizo hayo yasimpate mwenye mali, ila yakupate wewe.
Yeah. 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 Tena saa hata huko umeipeleka juu sana. Yaani umeipeleka juu mno. Mimi nilete umeajiriwa kama mlinzi. Wewe ni kiongozi pale getini.
Kiongozi wakati wa ulinzi.
Wakati wa ulinzi umeaminiwa kuongoza movement zote zinazoendelea, watu wanaoingia na kutoka, vile vitu vyote labda vya kampuni au vya shirika, namna unavyokagua, namna unavyo, yani wewe ni kiongozi.
Nje na ndani na kutoka.
Ndio maana wewe utamwambia subiri hapa kwanza, tunawasiliana, alafu utapita utaingia.
Yeah.
Yani wewe ni kiongozi pale, unatatua tatizo.
Unatatua tatizo.
La sivyo pangekuwa hapana mpangilio watu kuingia na kutoka, ingekuwa ni matatizo makubwa.
Ingekuwa ni matatizo makubwa.
Kwa hiyo utagundua karibu kila mtu kwenye position uliopo, wewe ni kiongozi kwenye ile position.
Ni kiongozi.
Yawezekana uko kwenye kiwanda unafunga material fulani, wewe ni kiongozi, kwa sababu zikikukosa wewe pale kutatokea mvurugano fulani ambao utakosa ule uongozi.
Yeah.
Sasa wewe ni kama unaongoza, unatoka hapa inaenda inamkuta kiongozi mwingine pale, ambao ulivyosema, yani tayari inafunua kwamba tu viongozi katika kila eneo, ambayo ndio mission ya Mungu.
Yeah. Kila kona. That's the mission.
Na sisi ndio jibu manake kwa lile eneo. Sisi kama viongozi pale manake ni jibu kwa lile eneo ambalo unakuta Yesu wakati wote yeye kama modo wetu, kama mfano wetu, wakati wote akikutana na changamoto, wakati wote alikuwa anatoa majibu.
Ile eneo.
Amefika kwa Petro, anakuta Petro analalamika, nimefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, sijapata kitu. Yesu anamuongoza kwamba Petro, ni kweli, lakini hebu shusha nyavu mpaka kilindini. Mimi kama kiongozi na kuongoza mahali ambapo patakata sweetness, yani patakata jasho lako, hebu shusha nyavu mpaka kilindini.
Nakuagiza hicho. Peleka nyavu kilindini. Yeah.
Sasa ufalme wa Mungu umetukusudia turudi hapo, turudi kuongoza, turudi kutawala ulimwengu, turudi hapo.
Kwenye uongozi.
Hiyo ndio mission ya Mungu. Na hata Yesu anapoleta haki upya na sisi kumwamini yeye, haki aliyotupa sio haki ya kwenda mbinguni. Please. Mbingu imekuja hapa. Ndio maana hata sala yake anasema, semeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje.
Yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje. Yaani kama ufalme unakuja na mfalme anakuja pia.
Na mfalme anakuja. Kwa hiyo utaenda kule hautamkuta. Acha ile mission ya kwenda kule.
Mnapishana, unajua. Unajua watu watapishana, unajua.
Watu wanapishana sana.
Brother na sister, unajua mnapishana na Mungu, unajua. Nyie mnakimbilia kwenda wakati yeye mnapishana.
Tunapishana.
Maana yeye amesema ufalme wa Mungu Sasa hivi ngoja niulize.
Uje.
Tunaamini kwamba Yesu maombi yake yanasikiwa.
Hilo neno sana.
Kwamba anajibiwaga maombi yake.
Anajibiwaga maombi yake. Hilo ni swala la msingi sana. Yesu maombi yake yanajibiwaga? Kama ni kweli yanajibiwaga, basi ombi lake ufalme wa Mungu uje limeshajibiwa.
Uje limeshajibiwa.
Lakini kama hajibiwi, basi mpaka leo hajaja.
Basi
Ufalme ule haujaja.
inabidi tuutafute uliko,
Inabidi tuutafute huko, tuufuate huko.
huko uliko.
Huko utakapo, huko ulipo huko. Lakini yeye alisema ufalme wa Mungu uje, mapenzi yako yatimizwe.
Yeah. Yeah.
Wapi?
Yafanyike hapa duniani.
Yafanyike wapi?
Hapa duniani.
Hapa duniani.
Yeah.
Kwa hiyo ufalme uje hapa duniani, sio kwenda kule.
Hapa duniani. Na ufalme ulivyokuja umefanya wewe uhesabiwe haki ya kuwa mtawala ndani ya huo ufalme.
Yes. Kuwa mtawala ndani ya ufalme.
Ndio hilo tu.
Hamna lingine.
Yaani wewe umeitwa, umepewa mwaliko katika Kristo kuwa mwenye haki ya kutawala ndani ya ufalme. Wewe unayo haki. Sema kitu ambacho kinaweza kufanya unateseka ni kwamba hauna maarifa ya kutawala kwako
Ya kujua hicho. Yes, haujui hiyo power kwamba iko ndani yako.
ndani yako.
Maana anasema ufalme wa Mungu kwani baba utakuja lini?
Yeah.
Kaambia ufalme wa Mungu uko ndani yenu, haukuja umo ndani yenu.
Hauji kwako, uko umo ndani yenu.
Umo ndani. Kwa nini? Nimesema uje kutoka mbinguni, uje ukae ndani yenu.
Ukae. Yeah.
Amjui nyinyi ni hekalu la Roho Mtakatifu? Kwani amjui kwamba ninyi mfalme, kwa lugha nyingine rahisi, amjui kwamba nyinyi mfalme anakaa ndani yenu?
Na kwa yeah. Mfalme anakaa ndani yenu. Kwa hiyo ufalme tayari umo ndani yenu.
Mfalme yuko ndani yetu. Kwa sisi ni hekalu la mfalme.
Yeah.
Kwa hiyo kama hekalu la mfalme tunalo, then hatutakiwi tena kuanza kumtafuta mfalme.
Yeah. Yumo ndani yetu.
Tunatakiwa tuamini. Yaani sasa unamtafutaje mfalme? Maana utafuta ufalme, utafuta ufalme wa Mungu na haki yake.
Haki yake.
Sasa unautafutaje? No, unaamini kwamba yuko ndani yako.
Yeah. Yeah.
Umeshamtafuta.
Mzee Neema, kuna kitu fulani waga unapendaga kukisema na kipenda sana ambacho kinafunua ufalme wa Mungu. Waga kuna wakati nafikiri kuna vipindi tulipita ukasema ile sauti unayosikia nakwambia usimjibu, usimjibu.
Yeah. Yeah.
Nyamaza tu.
Ndio yeye.
Mwache tu basi, mwache tu, mwache.
Mwache aende, mwache aende.
Lakini ile mwili unavyokuhamasisha kwamba atakuona, yani atakuona kama wewe, yani hebu muonyeshe. Mwili unakuhamasisha hivyo. Ila ufalme ndani unavyofanya kazi. Wewe kwa yes.
Unazungumza yale mambo yake, haki, amani na furaha.
Bas.
Yaani ukisikia hayo maneno ndani yanaongea haki, amani na furaha.
Amani.
Anasema hapana, usigombane.
Usigombane.
Sio vizuri kugombana, usigombane, kuwa cool.
Yeah. Yeah.
Uwe na amani, ujue ufalme unaongea ndani. Lakini kuna ile anasema haiwezekani, atakukalia, atakukalia. Ujue hiyo sio sauti ya mfalme.
Yeah.
Kwa hiyo utafute ufalme kwa kusikiliza ndani yako.
Yes sir.
Ndani yako utakapokuwa unamsikiliza yule mfalme, ndio unavyompata, ndivyo unavyomkumbatia, na vingine vyote vitazidishiwa kwako. We ni nini unataka?
Amen. Yeah.
Ni nini unataka?
Yes sir.
Maombi gani umepigana nayo kwa muda mrefu na huyapati?
Yeah.
Mengi.
Yeah.
Lakini unajua kwa nini huyapati? Kwa sababu unagombana katika namna ya kutafuta. Unatumia misuli katika namna ya kutafuta, wakati ulitakiwa uamini kwamba ufalme wa Mungu uko ndani yako.
Yeah. Ndani yako.
Halafu uanze kutembea na huo ufalme, upractice huo ufalme, uruhusu ule ufalme ufanye kazi.
Yeah. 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 Yeah.
Hivyo utawale.
Utawale, utawale kwa kuusikia tu.
Kwa kusikia tu unatawala. Yaani unatawala ni unatawala tu mambo ya kawaida tu.
Yeah.
Kuna ugomvi ndani ya nyumba, unautawala.
Unajua ni kama nini unavyosema lile neno anasema tena, anasema Mfalme Suleiman nafikiri kwenye Mithali anasema wapole watairithi nchi, wapole watairithi nchi,
Yeah, maana wapole wataku. Excuse me.
wapole watairithi nchi. Sasa ukifuatilia ile upole wenyewe ulivyo, unarithije?
Yeah.
Yaani inataka kama nchi, yani ugombane na watu, unyang'anye, uwe ili urithi.
Yeah, ili urithi.
Lakini the way ufalme unavyofanya kazi, kwamba no, kuwa mpole tu, kuwa mpole.
Kuwa mpole.
Alafu unashangaa urithi ndio unadondoka kwako. Unakuwa mpole, urithi ndio unakudondoka. Yaani ufalme wa Mungu unafanya kazi tofauti sana.
Yaani huyu mfalme wa ajabu sana.
Yeah.
Anasema njooni mjifunze kwangu mimi mfalme,
Kwa kuwa ni mpole na mnyenyekevu.
kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Tujifunze tu kwake.
Alafu raha inatokea ndani ya nafsi.
Alafu mtapata raha nafsini mwenu.
Mnapata raha nafsi ndiwe. Yeah.
Hivi wewe unataka raha nafsini mwako? Jifunze kwa mfalme.
Jifunze tu kuwa mpole na mnyenyekevu.
Jifunze kwa mfalme, kuwa mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Yeah.
Utapata raha nafsini mwako.
Raha